Uhusiano wa pewa-pokea sio mzuri kiuchumi katika karne ya 21. Sisi waafrika tukikaa katika hali ya kupewapewa, mataifa yetu yataendelea kuwa ombaomba, alisema Rais John Pombe Magufuli.
Ushirikiano wetu umejikita zaidi kwenye kutoa na kupokea misaada, yani donor recipient relationship. Ushirikiano wa aina hii sio endelevu na wala hauhitajiki katika mazingira ya sasa. Hatuwezi kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe endapo mataifa yetu yataendelea kuwa ombaomba.
Hii ni sababu inayoonyesha ya kwamba lazima Magufuli angekufa, maana alikuwa anatetea mataifa ya Afrika yaache tabia ya kuombaomba. Rais Magufuli aligundua kwa mapema ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini Waafrika wengi tumekaa katika hali ya kutaka kupokea pokea tu, hatutaki kutoa, hatutaki kujitafutia. Na katika kupewapewa, wengi wetu wamekuwa wazembe. Wengi wetu wanakaa nyumbani wakisubiri kupewa misaada. Inasikitisha sana kwamba Rais Magufuli alianza kuhamasisha mataifa mbalimbali kuwaambia kwamba hiyo tabia ya kuombaomba haitotusaidia hata kidogo. Ni vema tugeuze mtazamo ili tujiendeleze kivyetu. Kwa nini sisi ndiyo tupewepewe? Kwa nini tukashindwa kutengeneza vya kwetu? Kwa nini tuwape wakandarasi wazungu watutengenezee huku wakitudai? Kwani tumekosa hela? Mbona tunayo madini? Ni mambo mengi ambayo Rais Magufuli alikuwa akijiuliza uliza. Na wakati mwingine ilifika anachukua hatua ya kusema hapana, tutajifanyia wenyewe. Hiyo ikawa sababu mojawapo iliyopelekea kifo chake cha haraka tena cha kutatanisha. Inasikitisha sana ya kwamba bado tunakubali kuwa mataifa ombaomba wakati tumefika kiasi cha kuutambua ukweli uko wapi. Mzungu hana uwezo wa kutengeneza kila kile tunachokiona akikitengeneza bila kutegemea madini ya kutoka Afrika. Lakini sisi wenyewe tunajiachilia hadi tunajikuta hatuna chochote, wakati rasilimali zetu zinapelekwa ng'ambo na zikirudi tunauziwa kwa njia nyingine, tena kwa bei ghali. Halafu tunakaa tukipiga makofi na kusema hao jamaa balaa, kumbe hamna lolote. Hujakaa ukijiuliza kwa nini viongozi wetu shupavu hufariki katika hali ya kutatanisha? Lumumba alipotaka kuwafukuza wazungu wote pale Kongo, aliwaambia hatuwezi kukaa na wabeberu pamoja, watu ambao waliwakata mikono mababu zetu, watu waliotuumiza na kututesa usiku na mchana. Aliwaambia waondoke wote mara moja. Ilikuwaje baadaye? Wazungu walimrubuni Mobutu hadi akakubali kumsaliti nduguye. Laurent Kabila alipoingia miaka 35 baadaye, yeye akaja na ile sera ya Lumumba, huyo pia wakamuondoa. Thomas Sankara pale Burkina Faso alikuja na sera za kupinga lugha za wakoloni na kuhimiza wananchi wafanye mambo yao. Yeye pia aliondolewa kupitia Blaise Compaore. Ninataka kusema nini? Ninamaanisha wazungu ili wamuondoe kiongozi shupavu Afrika, wanawatumia viongozi bwege na wafisadi wa nchi ile ile. Hivyo basi, kifo cha Magufuli inawezekana wazungu waliwatumia viongozi wengine pale pale Tanzania. Maana usishangae baada ya mazishi haujapita hata mwezi mmoja, jopo la mawaziri likaanza kubadilishwa. Mara waziri huyu kapelekwa idara hii, mara yule kapelekwa kule. Sababu kuu hapo ni moja, ni kutaka kupunguza kasi ya ile kazi aliyokuwa ameianzisha Magufuli kwenye hizo idara mbalimbali kupitia hao mawaziri.
Kutaka kuwafanya mawaziri kupata kazi nyingi ya kusoma upya sera, mipango na bajeti ya idara mpya walikopelekwa. Na hayo mara nyingi ni maagizo yatokayo kwa wakoloni ya kuleta vurugu kwenye nchi zetu. Tunahitajika kuwa makini sana. Wito wangu kwa viongozi ni kusema tujitahidi kuachana na usaliti. Tusiwasaliti viongozi wenzetu. Ikiwa kiongozi mwenzetu anayafanya mambo tusiyoyataka, tumuweke chini, tuongee naye, tukarekebishane sisi kwa sisi. Wala tusitegemee mzungu kwamba atatusaidia kumrekebisha kiongozi mwenzetu. La hasha. Wazungu hawataki tuendelee, wanataka tuwe ombaomba, na pia wanataka tuwaabudu wao, tuwategemee katika nyanja zote. Kwa hiyo ni wakati wa kuamka ndugu zanguni. Magufuli amefariki kwa sababu aliugundua ukweli, hadi alifika kusema afadhali nife kuliko kushuhudia uozo wote huu. Hebu itazame video hii kidogo.
Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita. Katika fedha zote zilizokusanywa za Tanzanite duniani, Tanzania imepata 5%. 95% zimeliwa na wengine wa nje. Mnataka ndugu zangu mimi niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumuogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida.
Baada ya kuitazama video hiyo na kusikiliza maneno yote mazito kwenye hiyo video, umegundua ya kwamba ilikuwa lazima afe. Angeepuka kifo ikiwa angewatia nguvuni wale viongozi wenye mioyo ya usaliti. Hao viongozi bwege au wafisadi walirubuniwa na kumsaliti Rais Pombe Magufuli. Tanzania tuamke, tuombe Mungu sana, maana sio rahisi kumpata kiongozi kama Magufuli kwa sasa. Ndiyo, alikuwa mwanadamu, mwanadamu ana mapungufu yake, lakini kwa hili la maslahi ya wananchi hana mpinzani. Wazungu ndio wanaotugandamiza. Nisemapo wazungu, pengine utashangaa. Ingia kwenye kamusi utagundua ya kwamba mzungu ni mtu aliye na rangi tofauti na hii rangi yetu. Duniani hamna mtu mweupe, kuna mzungu na mweusi. Wazungu wanapatikana kwenye bara nyingi ikiwemo Afrika Kaskazini, Ulaya, Marekani na Asia. Hao wote mnaowaita Wachina wote ni wazungu, maana rangi yao ni moja, nywele zao ni zile zile, na siasa zao zote ni za kumgandamiza mtu mweusi. Ninyi msemao wale wa Ulaya ndio wazungu na wale wengine ni Wachina, mnadanganyika. Hicho sio Kiswahili. Wote wana rangi moja, wote wanatutesa sisi weusi, huku wakituuzia nywele zao na mafuta ya kujichubua ili tuwafanane wao. Inasikitisha sana ujue. Hizo mbinu zote ni za kutaka kutugandamiza na kutufanya tuendelee kuwaabudu wao. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuamke jamani. Kifo cha Magufuli kimeacha pengo kubwa, lakini tuendelee kuyakumbuka maneno yake kwamba uhusiano wa kupewa pewa au lile neno alilolisema donor recipient relationship, uhusiano huu haufai hata kidogo kiuchumi. Magufuli alifariki katika hali ya kutatanisha zaidi ya wiki kabla ya kutangazwa kifo chake. Ndiyo maana raia walitaharuki, kutaka wajue aliko rais wao.
Tutawaona mbinguni.
Enyi viongozi, muangalie kwa mbali. Kwa nini tuumizane kwa ajili ya maamuzi ambayo yatawaumiza watoto wetu hadi kizazi cha nne?
Mauti yamemezwa na sasa ni shangwe za wokovu.
Ingekuwa heri kusitisha saini ya mikataba mbalimbali ambayo itatugharimu maisha, mikataba ambayo itaturudisha kwenye ukoloni tena.
Yatangaa Ochi Gerard, Bishop wa Kulirangi,
Jamani, Tanzania na Afrika yote tuamke, tuwapinge hawa mabepari, tuwapinge hawa wakoloni, tupinge sera zao.
Mzee Bweletombwe, tutaonana mbinguni.
Ni wakati wa kuamka na kutoka kwenye ukoloni.
Haleluya.
Baba John Pombe Magufuli, pumzika kwa ushindi.
Kuna uzima hii.
Imeandaliwa na kusomwa kwenu na Majaliwa Machinda. Asanteni sana.
Ale.